Karibu tena mtazamaji wetu wa Dr. Chachu. Leo ni siku nyingine, kila siku ya Jumatano na kila siku ya Jumamosi kwenye channel yetu ya SNS, kipindi chako cha Chachu iya kinakuja hewani. Ni kipindi kinachohusisha na masuala ya kijamii na kisaikolojia na kinachoongozwa mimi Dr. Chachu. Dr. Chachu ni mtaalamu bingwa kwenye masuala ya familia, malezi na mahusiano na ndoa. Na ukitaka kunifuata Instagram, nifuate kwa Dr_Chachu. Kipindi cha Chachu kinahusisha watazamaji wetu wanaopitia changamoto mbalimbali za kimaisha, hususan za kijamii na kisaikolojia. Wanarekodi sauti zao, wanatutumia kupitia namba ya WhatsApp ambayo inapita kwenye channel yetu hapo chini. Na akitutumia sisi, maana yake tatizo limekuwa si lake tena, tatizo limekuwa letu sisi wanachachu. Mimi Dr. Chachu ambaye ni mtaalamu huwa anamwambia wapi pa kuanzia ili mradi aweze kujua au kupata nafuu au kupata suluhu ya kile kitu ambacho yeye huwa kinamsumbua. Lakini huwa anaruhusu pia watazamaji wetu kuweza kumshauri na kumwambia nini cha kufanya kwenye uwanja wetu wa comments. Uzuri ama kama kawaida yetu ya wanachachu, huwa tumsimange yule ambaye ametutumia sauti, bali huwa tunamshauri na tunamwambia kitu gani cha kufanya. Na leo vile vile tuna sauti, tuna dada ambaye anaishi ni mtu wa Burundi, lakini anaishi katika moja ya nchi za Arabuni, na ametumia sauti yake akituambia kwamba ana mpenzi wake ambaye wana miezi 8 sasa hivi, lakini hawajawahi kuonana, hawajawahi kukutana. Walikutana katika njia za kisasa za namna ya kuweza kuwasiliana, yani katika mitandao, wakatongozana, wakapendana, wakaanzisha mahusiano. Mahusiano na miezi 8. Lakini yule mwanaume ambaye yeye yuko nchini Burundi, mwanamke ambaye yuko nje ya nchi ya Burundi, amekuwa akimuomba fedha mwanamke kulingana na kipato anachokipata kwenye kazi ambayo anafanya. Si hivyo tu, anamdanganya, anamragai pia kwamba nitumie fedha labda nina madeni na hiki nadaiwa, lakini mwisho wa siku anakuwa anampiga kabobo, tunasema Kiswahili, au anamletea ukanjanja katika namna ile fedha ambayo yeye anakuwa amemuomba. Sasa kuna baadhi ya wanafamilia, ndugu wa mwanaume ambao wewe mwanamke anawafahamu, wameweza kumpenyezea hiyo siri kwamba huyu fedha anazokuomba kipindi hiki, ile fedha aliyokuomba awali alikudanganya. Kwa hiyo kuwa makini sana katika namna wewe kuweza kuwa unamtumia hizo fedha. Tumsikilize ili tuweze kumsikia mwenyewe anavyosimulia kisa chake, alafu tumwambie kitu gani cha kufanya.
Mimi kurudi Burundi kawaida niko napangilia hii 2020, hii 2020, ila iwe mwezi wa 4 wala wa 3 niko napangilia kurudi mimi haswa. Lakini sasa kwa namna nyingine nilikuwa natizama sasa naenda kufanyia nini, kwa sababu naona yule ambaye angenifanya nikarudi Burundi, naona kama simuelewi, naona kama kuna anipotezea muda, naona kama ananidanganya. Ndio maana muda mwingine nataka nichukue hata hatua ya kusema basi mimi nikae, yani niongeze hata wengine mwaka mmoja basi hiyo 2020 niweze kuimaliza. Lakini sasa sijaona msimamo wake, labda nione hiyo msimamo unaniridhisha au la. Niona kwa namna moja ama nyingine. Sasa chachanganyikiwa, sijui kama atakuwa ni mwaminifu zaidi, sijui nifanye nini. Umeshanielewa? Na kitu kingine niko nawaza, kuna hela 800,000, hizo 800,000 ambazo zenye ameenda kuchukua mkopo ili afanye katika biashara yake. Sasa anahitaji mimi ndo nizilipe. Umeshanielewa? Sasa kama ndo mapenzi iko na nionyesha. Naona. Sasa mimi nilipovijua nikakuwa nimemwambia sasa, wewe uona huku unasema eti hauna pesa ya kuanza kufanya kazi, hela uko nayo hapo, afu nategemea mimi ndo nikutumie eti ndo uweze kufanya kazi. Umeshanielewa? Akaanza sijui, nikasema nitakwambia kwa sababu mimi haiwezekani Kukuambia sasa hivi juu nilikuwa sema ndakufanyia kwanza surprise ili uone kama mimi ni mtu na ambayo naweka hela sijui lelele. Mimi nikamwambia hivi sawa. Sasa kwa nini huko nataka nikutumie pesa na limhali unajua kuna zingine hapo? Kama nataka tusaidizane maisha ni kuambiana ba mimi na kiwango kidogo ambacho ulinitumiaga kimebakia, labda uniongezee. Ila hakutaka kusema, kajitetea tetea hivyo nini, kwa vimekwisha. Umeshanielewa? Lakini sasa yani nakuwa niko na ile wasiwasi sasa. Sasa mwanaume tutaendelea naye kuwa hivi, naona kama hali. Yaani namuona kama tu sijui niseme vipi. Ingawa muda mwingine anaonyesha mapenzi nini, tunaongea, ananionyesha, yani sijui niseme vipi yani. Yaani naona kama sijui niseme huyu mwanaume kweli hatujaonana mimi naye, alafu anataka pesa ambayo mimi nakuwa natumikia mimi, niwe namwambia gisi ninavyoitumikisha, niwe namtumia, tuanzishe maisha. Alafu sielewi nifanye nini. Umeshanielewa? Basi toka hivi sio kusema eti ni mchumba, hajanitolea hata posa, hata pete ya uchumba bado, ingawa basi mimi ndio tuko mbali kwa mbali, lakini hata ile posa basi aipeleke nyumbani ili familia ijue oh, wenda ndo mume wangu mtarajiwa, ila hamna. Sasa anakuwa anataka pesa ambazo mimi nazopokea kila mwisho wa mwezi nimwambie, yani nikimwambia nataka kuzituma nyumbani, muda mwingine sijui yani analeta maneno ambayo ni hayawezekani, yani wakati simuelewi. Sasa mimi hapa niko naogopa. Sasa nikishamtumia hizi pesa yeye eti ndo aanze kufanya miradi ya maisha. Sina niko na nafika nakuwa na ule uoga. Sasa atakuja kunitapeli na ilimhali bado mimi na yeye hatujaonana. Mimi niteremke nyumbani anione mimi nimuone. Ingawa kuna baadhi ya upande mmoja familia tuwashamjua, lakini sina ule uaminifu wa mia kwa mia eti ni muamini kwa kila kitu, hapana. Ila ngao ye muda mwingine anaonyesha kama tuko pamoja, ila muda mwingine na kama simu, yani simuoni sawa kwangu mimi. Sasa nashindwa nijimtoe vipi? Yani naogopa yani.
Kama ambavyo umemsikia huyu mtazamaji wetu wa Chachu alivyotusimulia simulizi yake, lakini unamsikia hapo ana hofu ya kutapeliwa juu ya yale ambayo mawazo ambayo mwanaume huwa anamwambia kuhusu namna ya kuweza kuanzisha miradi ama vinginevyo, akijiuliza katika kichwa chake kwamba huyu mwanamume hajatambulika kwetu bado rasmi, hajatoa posa, hajaleta barua, wala hajatoa mahali, wala mimi sio mke wake rasmi wa ndoa. Kwa nini yupo kasi katika namna ya kuweza kunishauri au kunishawishi tuanzishe miradi kadha wa kadha? Je, nikianzisha naye akanitapeli? Nikimtumia fedha akanitapeli? Umemsikia hapo amesema amemtumia fedha kiasi kadhaa, takriban milioni 1 amemtumia, lakini jamaa akamlaghai kwamba kweli hizo hela amezitumia katika yale maombi yeye ambayo aliyokusudia, kumbe si kweli. Ana hofu kubwa sana, lakini anasema kwamba hatujawahi kufahamiana, mimi na yeye hatujuani, tunawasiliana tu kupitia njia za mawasiliano, aidha simu, kupigiana simu au kuchat na kutumiana message kadha wa kadha. Vile vile ana hofu kwamba je, huyu ananipenda kweli au anaona kwa sababu nafanya kazi na kipato, basi hicho kipato ndio yeye anakimendea kwa ajili ya yeye kuweza kunilubuni ili afanye nimuone nampenda. Hiyo hofu imemjaa na ndio maana ametupa sisi wanachachu tuweze kumwambia kitu gani cha kufanya. Sasa natumai pia na yeye anatazama kipindi kwa sababu mpaka ametumia sauti, ni mtazamaji wetu wa muda mrefu, ni mtazamaji wetu wa kipindi cha Chachu, ni mmoja kati ya watazamaji wetu watiifu ambao kila kipindi cha Chachu kikipanda kwenye channel yetu ya SNS basi na yeye pia anatazama. Lakini nimwambie kitu kimoja, nimpe takwimu katika maisha ya mahusiano ambaye yupo. Kwanza nimwambie kwamba mahusiano ambayo yupo yanaitwa long distance relationship. Ni mahusiano ambayo mwanamke yuko mbali na mwanaume yuko mbali. Na mahusiano ya mbali pia yana changamoto zake nyingi sana. Lakini watafiti kadhaa wa mahusiano ya mbali walitupa takwimu chache katika kuonyesha changamoto za long distance relationship. Long distance relationship inaonyesha kwamba watu ambao katika mahusiano ya mbali wanaweza kuwasiliana vema kati ya miezi 4.5. Yaani hapo mahusiano yanakuwa moto moto, wanachati nini, malave, yani mapenzi mubashara. Miezi 4.5. Lakini baada ya miezi 4.5 kuna changamoto ambazo huwa zinajitokeza. Lakini ni 40% tu ya Watu ambao wapo katika mahusiano ya mbali ambao long distance relationship, 40% baina yao huachana. Yani 40%, yani manake katika watu ambao wako 10 ambao wana mahusiano ya mbali, basi ni watu 6 wanafanikiwa, watu 4 huishia kuachana baada ya miezi 4.5. Lakini vile vile takwimu zinaonyesha kwamba 70% ya watu ambao wameachana, ambao wana long distance relationship, lakini 70% baina yao wanakuwa na vijisababu tu vidogo vidogo ambavyo si vya maana sana, na ndio hivyo vimesababisha waachane. Yani vijisababu vinaanza, mara wanamtumia message ajibu, mara unampigia simu apokei, unamtumia message leo anajibu baada ya wiki moja, baada ya siku tatu, baada ya siku 4. 70% yao ndio sababu zinazosababisha wao waachane. Waona haina maana, namna gani kila mtu achukue time yake. Lakini pia mwanachachu ambaye unatazama na unasikiliza, na imani naye pia walio wengi wapo katika mahusiano ambayo long distance relationship. We uko uhusiano wako una hali gani? Hebu tuambie pia kwenye uwanja wako wa comments ili tuweze kushare experience na huyu ambaye ametumia, asijione kwamba yuko peke yake ambaye anaishi katika maisha haya ambayo sisi ametumia sauti yake. Na tuambie pia mahusiano yako yanapitia visanga vipi, ili mradi pia na wengine waweze kujifunza ambao wapo katika mahusiano haya long distance relationship. Lakini kwa wewe ambaye umetumia sauti, cha kuambia takwimu zinajieleza kwamba ni watu 6 wanaweza kufanikiwa ambao wakiwa katika mahusiano ya mbali, lakini watu 4 walio wengi huwa wanaachana. Lakini vile vile 70% ya watu ambao wanaachana sababu kama hizi zako ambazo wewe zimekupa wasiwasi. Unatuambia kwamba hauna roho ya unyimi wewe, akikuomba fedha unajisikia vibaya, unampatia. Kwa hiyo una roho nzuri katika kuhakikisha kwamba mpenzi wako anaishi katika maisha ambayo yale wewe umeyakusudia. Lakini kilichokuwa akilini mwako ni hofu tu katika namna kwa, je, haya maisha ambayo umeamua kuishi ni maisha yaliyokuwa mazuri au ni maisha yaliyokuwa sahihi, au ile kasi ambayo mpenzi wako anayo ni kasi iliyokuwa nzuri au ni kasi iliyokuwa sahihi? Hilo ndio linakupa wasiwasi, linakutia hofu kweli kweli. Nikwambie kwamba uhusiano wa mbali ni uhusiano wa mbali tu, lakini kama mpo karibu, ile physical appearance matters sana, kwamba mnaweza mkaonana, mkashare vitu, mkapanga vitu kwa pamoja na mkaonana, kwa sababu mko mbali, kitu cha namna hiyo hakiwezekani tena, kwa sababu wewe uko Burundi, wewe upo katika nchi nyingine kabisa na unafanya kazi huko. Lakini unasema mwakani, mwaka 2020 ndio unaweza kurudi katika nchi yako na kuweza kukutana na mpenzi wako. Jua wanaume wanaweza wasivumilie sana katika kuweza kuhimili vishindo vya kumvumilia mwanamke aliyokuwa mbali, ukilinganisha na mwanamke ambaye anaweza kukaa miaka kadhaa bila kuweza kumsaliti au kuleta dalili yoyote ya infidelity katika mahusiano mliokuwa nayo. Lakini pia kuna vitu mkiwa mna mahusiano ambayo lazima mzungumze. Cha kwanza ni financial status. Mnawezaje kila mtu kuhifadhi fedha zake katika namna ya kuweza kwamba mtakapokutana, mtakapofikia hatua ya kuanzisha mahusiano, hatua ya kuonyesha kwamba mmefikia hatua fulani hivi ya mahusiano ambayo yana machua, ameweza kutoa mahali, ameweza kutoa posa, ameweza kufunga ndoa, hapo sasa mnaweza mkamerge fedha zenu katika namna ya kuweza kutengeneza miradi ya kifamilia baina wewe na mpenzi wako, ambapo kipindi hicho atakuwa aidha mchumba rasmi au mume rasmi. Lakini kwa wakati huu ambao mmeanzisha tu mahusiano ambayo hayana hata mwaka, na mahusiano tunasema ya ndoa ukiachana na uchumba, yakivuka miaka 5 tunaweza kusema hapo yamemachua, lakini yakivuka miaka 3 yaonyesha dalili nzuri ya kuweza kufikia katika hatua iliyokuwa nzuri. Nyinyi mna miezi 8 tu, lakini ndani ya miezi 8 umepata hofu juu ya kasi ya mwenza wako. Kwa hiyo mnahitaji kuwa wawazi katika namna ya kuweza kujua vitu gani mnasaidiana, vitu gani hamsaidiani, na ni kiwango gani cha pesa ambacho mnatakiwa msaidiane. Mwisho kama ni 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, lazima muweke maximum kiwango ambacho nyinyi mnaweza mkasaidiana, isiwe kile kikubwa ambacho baadaye mkija kutokea lolote mmoja na mwingine watakuwa mnaumizana. Hilo ni jambo la kwanza na muhimu sana. Lakini mwambie pia mchumba wako au mpenzi wako ambao uko naye, mahusiano ambayo hayahitaji kasi kama ambayo yeye yuko nayo. Afuate taratibu za kawaida za Kiafrika ambazo zinatambulika, ajitambulishe kwenu, atoe posa, atoe mahali, akiwezekana wewe urudi mfunge naye ndoa takatifu na mkubaliane kwamba wewe utafanya kazi nje kwa muda gani, ili yeye ajue kabisa na kuvumilia kwa muda gani. Lakini kwamba wewe ufanye kazi tu nje kwa ajili ya kutimiza malengo yako, yeye akae tu nyumbani Burundi akusubirie, inakuwa ni Mapenzi ambayo au ni mahusiano ambayo yanakuwa na changamoto sana. Lakini kwa wale ambao labda imani zinaruhusu, katika dini ya Kiislamu inaruhusu kuolewa mke zaidi ya mmoja, mtakubaliana pia kwamba mimi niko mbali nafanya kazi, lakini niridhie uoe au aoe mke mwingine ili achukue nafasi kipindi wewe uko mbali, na ukirudi maisha mengine pia ya ukewenza yaendelee. Hivi ni vitu kadha ambavyo mnaweza kuongea na kuvijadili. Lakini wanachachu pia, mimi nimechochea tu mjadala hapo kwenye uwanja wa comments, pia na wenyewe wana tabia au wana tendency ya kutupia maoni yao na ushauri wao. Tunamshauri nini huyu dada ambaye ametumia sauti yake kutuambia kwamba anapitia changamoto za mahusiano ya mbali, lakini akiwa na wasiwasi juu ya mwenza wake ambaye hamwamini kulingana na kasi yake ya kumwomba fedha na kumragai katika namna yeye ama kumshawishi ili waanzishe miradi ambayo yeye ana wasiwasi nayo. Anahisi atatapeliwa. Je, ushawahi kutapeliwa na mahusiano ya mbali, au ni kitu gani ambacho kishakuumiza ukiwa katika mahusiano yako ya mbali ambacho huwezi kukisahau kabisa? Tuambie hapo kwenye uwanja wetu wa comments, ili mradi huyu ambaye anatumia sauti aweze kujifunza naye kuchukua maamuzi yake mengine katika mahusiano ambayo yeye ako nayo. Wasiwasi aliokuwa nao ni mzuri kwa sababu unampa tahadhari katika namna ya kuweza kumjua zaidi huyo aliyekuwa naye. Kwa sababu ni miezi 8 na hawajaonana kwa kina, hawezi jua tabia hizo za mwanaume ambaye yuko nayo ni zipi. Na tunasema kwenye saikolojia, human behavior is not guarantee. Tabia ya binadamu haina dhamana, inaweza ikabadilika kulingana na changamoto ambazo anapitia. Na kama ambavyo nimekuambia kwenye mahusiano ya mbali ni kwamba walio wengi huachana kwa visababu vidogo vidogo sana. Ni 70% ambao huachana kwa visababu vidogo vidogo kweli kweli, lakini walio wengi hawafikii yale malengo waliotimia. Miezi 5 na miezi 4 na nusu tu ndio wafanya waishi kwa amani na furaha. Zaidi ya hapo migogoro inaanza. Kwa hiyo hata wewe ambaye umetuma sauti unaweza ukajipima hizi changamoto ambazo mpenzi wako amezileta kwako, huu uraghai ambao anakufanyia, hiyo kasi yake ya kusema anakushawishi kwamba muanzishe miradi ya wewe unahisi kwamba anakutapeli, zilianza baada ya muda gani? Chini ya miezi 4 na nusu au juu ya miezi 4 na nusu? Hapo ndipo mtu anaanza kuonyesha taswira yake halisi juu ya kile kitu ambacho amekikusudia. Mimi nimeanzia hapo, wanachachu pia wanamalizia pale ambapo kwa kutumia maoni na ushauri katika uwanja wetu wa comments. Hiyo ni kawaida yetu, ila msingi wetu ni kwamba hatusimangani, tunashauri na tunapeana moyo katika yale ambayo sisi tunapitia. Nikusii wewe ambaye unatazama kipindi uliyepo popote duniani, kama una changamoto yako usisite kutuwasiliana na sisi SNS, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Chachu kwa namba yetu ambayo inapita kwenye hapo kwenye screen yako ambayo ni 0676630901. Lakini kama upo nje ya Tanzania anza na alama ya kujumlisha alafu 255 676 63 09 01. Na hiki kipindi si cha wanawake tu jamani. Wanawake wanaanza kuniuliza mbona wanawake tu kila siku, wanawake kila siku, wanawake kila siku, wanawake. Wanawake ndio wanaotumia sauti. Kwa siku ikitokea mwanaume atatumia sauti yake juu ya changamoto ambayo inamkabili, basi na tutaipandisha kwenye kipindi na tutaijadili. Kipindi cha Chachu ni kipindi cha jinsia zote, jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Tuwaambie wanaume wanaotazama pia na imani wanatazama, kwa sababu wanakuja inbox na kuambia bwana dokta, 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 na kufuatilia na kutazama. Rekodini sauti zenu ili mradi watu wengine waweze kunufaika na changamoto ambazo nyinyi pia mnapitia. Mimi naitwa Dr. Chachu, ni mtaalamu bingwa kwenye masuala ya mahusiano, familia na malezi, lakini Instagram natumia jina la Dr_Chachu. Usisite kuwasiliana na sisi kipindi cha Dr. Chachu, lakini usisite kusubscribe channel yetu SNS kwa ajili ya kuweza kupata taarifa nyingi zaidi. Mpaka siku nyingine, mimi ni Dr. Chachu.